Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kabisa umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa chini hapo neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia moja kwa moja kutoka Winner Media. Bana, niandikia hapo chini upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo gani Tanzania, na kama huko nje ya Tanzania basi niandikie unatoka nchi gani tofauti na Tanzania, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye baadaye, tukiweza kushare mawili matatu kuhusiana na masuala ya kimichezo sehemu uliko. Usijali kabisa, maoni yako naweza kuyajibu vizuri kabisa. Bana, unafahamu mchezo muhimu kabisa kwa Dar Young African. Hapa nazungumzia kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA. Mchezo umeweza kumalizika huku Dar Young African akiweza kutinga hatua ya fainali akiwa na msubiri mmoja wao. Hapa nazungumzia kati ya Simba na Simba na Azam, kwa sababu mchezo wao unaenda kupigwa kesho pale Songea, Majimaji pale. Unafahamu shughuli yao ambapo wakikutana mnyama Simba na Azam FC, ambapo mchezo wa awali ambao uliopita Simba aliweza kutoa draw na Azam. Kwa hiyo shughuli utakayoenda kuiona pale kipute ambacho kitaenda kupigwa, kwa sababu mnyama Simba kwenye ubora wake anaongoza ligi kuu Tanzania bara, huku Azam akishika nafasi ya tatu, nafasi ya pili akishika Dar Young African. Sasa unaweza kuona ni ushindani mkubwa sana ambao unaweza kupatikana katika mashindano haya. Huku nazungumzia upande wa Dar Young African, goli la Yanga limeweza kufungwa na Yacouba Songne, moja kati ya bao safi kabisa ambalo limeweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi. Unafahamu kabisa sasa hivi Yanga wameanza kurudi kwenye ubora, kwa hiyo tegemee msimu ujao panapo majaliwa unaweza kuona makubwa sana chini ya kocha Nasri Nabi ambaye ameweza kuja kuleta haweni kwa mashabiki na wapenzi na ni watu wa kindakindaki wale wa klabu ya Yanga kuhusiana na klabu yao. Sasa mchezo umeweza kukamilika kwa bao 1-0 kwa Dar Young African kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Huku sasa Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya Dar Young African kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, huku mnyama Simba yeye akiwa na mchezo wake kesho. Sasa alichokisema Haji Sunday Manara, yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kufunguka kuhusiana na mchezo na kusema kwamba Utopolo naona sasa wameingia kwenye njia zetu, kwa hiyo tutegemee kama fainali, je, wataweza kukimbia? Kwa sababu walikuwa wanatukimbia sana tarehe 3 nini. Sasa tumeweza kuwaona wakiingia fainali, na sisi tunajiandaa vyema na kikosi chetu na imani kabisa kesho tunaenda kuzilamba ice cream zote za Azam. Kwa hiyo pale kwa Azam sisi tunajua kabisa shughuli tunaenda kuimaliza. Kwa hiyo tunategemea kuweza kuingia fainali na hawa jamaa wa Utopolo, anapenda kuwaita wenyewe. Kwa hiyo anapenda kuwaita hivyo Haji Sunday Manara. Kwa hiyo umeweza kuona kauli ya Haji Sunday Manara akijiaminisha kwamba tayari wao wameshaweza na wenyewe kufuzu hatua ya fainali, huku akiweza kudai kwamba mchezo dhidi ya Azam FC ni mchezo wa kawaida. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba waweze kujitokeza kwa wingi wakijua kwamba wanakwenda kushinda kabisa. Kwa hiyo ni kitu kibaya pia, kwa sababu hakuna kitu kama kwenda tayari na matokeo yako uwanjani, kwa sababu mpira ni dakika 90 na lolote linaweza likatokea. Hichi ambacho nakisema Haji Sunday Manara kinaweza kija kapinduka, huenda Azam FC ndo akatinga hatua ya fainali na Yanga, huku Yanga akiwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya mchezo wa mwisho dhidi ya Azam, aliweza kupigwa bao moja pale na Prince Dube akimtafuta Shikalo kule anakotagia njiwa. Kwa hiyo mchezo huo kama akiweza kukutana na Simba basi ataweza kukumbushia ile draw ya awali kabisa ya msimu huu.
Walipoweza kutoa ya bao 1-1 huku Sapong akiweza kupachika bao. Sasa tegemee makubwa, nani ataenda fainali na Da Young African, huku Haji Sunday Manara ameweza kujitapa kwamba Simba na Yanga ndio watakutana fainali pale mkoani Kigoma. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.